Anasema thalithan, talaqi aqdari llahi ta'ala birridha was-sabr, wa hadha huwa al-amru al-akhir. Na hili ndio jambo la mwisho katika qismu al-awwal, katika sehemu yetu ya kwanza ya tabia nzuri pamoja na Muumba Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa tabia nzuri pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo hili ambalo ni jambo la tatu. Talaqi aqdari llahi ni kuyapokea makadirio ya Allah Ta'ala aliyetukuka, birridha wasabr, kwa kuridhia na kwa kusubiri. Talaqi aqdari llahi Ta'ala ni kuyapokea makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani yale mambo ambayo Allah amekukadiria ya kupate wewe, birridha, kwa kuridhia, wasabri, na kwa kusubiri. Na Sheikh ataeleza vizuri sana, na tuyasoma maelezo yake tu yanatosha sana. Yes, anasema wa huwa al-amru thalith, na hili ni jambo la tatu, min husni al-khuluqi ma'a Allah, miongoni mwa maana ya uzuri wa tabia pamoja na Allah. Wa kulluna ya'lam, wa kulluna ya'lam, na kila mmoja katika sisi anajua, anna aqdara Allah azza wa jalla, kwamba hakika makadirio ya Allah azza wa jalla, allati yudabbiruha fi khalqihi, ambayo anayakadiria kwa viumbe wake, laysat kulluha mulaimatan lilkhalq, sio yote ni yenye kuendana na viumbe. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anayaendesha mambo na anayakadiria mambo, si kwamba yote ambayo anayakadiria kwa viumbe yanaendana na hao viumbe. Kuna mengine hayaendani na sisi, yanaumiza, mazito, kama vile ambavyo yako ambayo yanakadiriwa kwetu yanafurahisha, yanapendeza, tunayapenda. Liko wazi hilo. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yuqaddiru al-amrad. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuyakadiria maradhi. Ukapata maradhi kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la maradhi lapendeza kwa mwanadamu, ni jambo ambalo unalifurahia, kwa maana unapoumwa wafurahi wewe, Alhamdulillah, nahangaika na UTI yangu, sikia raha. Hakuna jambo hilo. Lakini kuna mambo yanakadiriwa yanafurahisha, unafurahi kuyasikia. Allah amekadiria akakupa mtoto, ulikuwa huna mtoto mathalan, au ulikuwa unao akakuongeza. Kwa hiyo naje kadari hii nzuri sana, wafurahi kabisa. Kwa hiyo makadirio ya Allah kwa mwanadamu hayapo katika hali moja. Sheikh anasema wa kulluna ya'lam, na sote au kila mmoja katika sisi anajua, anna aqdara Allah azza wa jalla, kwamba hakika makadirio ya Allah azza wa jalla, allati yudabbiruha fi khalqihi, ambayo anayaendesha kwa viumbe wake, laysat ay alaqdaru, huyo ndio ismu wa laysa. Laysat kulluha, na hiyo ni taukidi yake, laysat kulluha mulaimatan lilkhalqi, si makadirio yote ambayo hukadiriwa viumbe, hukadiriwa kiumbe ni yenye kuendana. Laysat kulluha, si yote katika hayo makadirio, mulaimatan lilkhalqi, ni yenye kurandana, ni yenye kuendana na viumbe. Shaka nauliza hapo swali hilo, fahal kullu ma yuqaddiruhu Allahu alaina mulaimun lana? Jibu wewe, je, kila ambalo analikadiria Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni lenye kuendana na sisi, tunakubaliana nalo, kwa maana twalifurahia? Na kuuliza wewe, kila ambalo analikadiria Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni lenye kuendana na sisi? Ha? La. Fahal kullu ma yuqaddiruhu Allahu alaina mulaimun lana, bimaana, kwa maana ya kwamba anna nufusana tamilu ilayhi, kwa maana ya kwamba nafsi zetu zinamili kwenye jambo hilo, kwa maana zinafurahia. Wayatalaamu ma'a nufusina, na ikawa jambo hilo linaendana pamoja na nafsi zetu.
Je, ni hivyo mambo yalivyo? Sheikh amejibu, anasema alwaqi'u la, uhalisia hapana. Alwaqi'u la, uhalisia wa mambo hapana. Sio kila ambalo linakadiriwa twalipenda sisi, linaendana na sisi, au nafsi zetu zinalikubali jambo hilo, linaendana na tunavyopenda sisi. Hapana. Sheikh anatoa mfano kama nilivyowaambia, falmaradhu mathalan, maradhi kwa mfano, la yulaimu linsana, hayaendani na mwanadamu, si jambo lenye kumpendeza mwanadamu. Falinsanu yuhibbu an yakuna sahihan, mwanadamu anapenda kuwa mzima, anapenda asiwe na maradhi, hakuna mwenye kupenda kuumwa. Wakadhalika alfaqru, vile vile ufakiri, naye anaupenda ufakiri. Mtume sallam kana yata'awadhu billahi min alfaqr, Mtume alayhi salam alikuwa anajikinga na Allah na ufakiri, na akisema kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ufakiri kuwa ni ukafiri. Mtu anaweza kukufuru kwa sababu ya njaa, na kuna watu wengi wanayumba katika dini kwa sababu ya maslahi. Allah akikuhifadhi akakupa tonge lako, ikawa mambo yako yanaweza kwenda, basi mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa hifadhi kubwa sana ya dini yako. Pana watu wanayumbishwa katika dini kwa sababu ya ufakiri, akayafanya mambo ambayo mwenyewe hayaridhii wala dini yake haikubali, lakini akwambia maisha kaka, sasa nitafanyaje? Allah anampa mtihani kwenye ufakiri aliokuwa nao. Nina familia na mke na watoto, wazazi wananitegemea pengine, na kazi ndio hii. Anakuwa mnyonge kabisa, kama vile hapati dhambi. Yani akikwambia hivyo, ni hizi shida tu, sasa ndio umeambiwa upati dhambi. Kwa hiyo tutatakiwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na ufakiri. Na ufakiri, alfaqru ashaddu, yani alfaqiru ashaddu min almiskin. Fakiri ni zaidi ya miskini. Almiskin inawezekana anapata pata kidogo, anapata milo miwili, mmoja anakosa, anapata mmoja, miwili imepita, huyu ni miskini. Au katika kutwa yake, kutwa ya siku, anaweza akapata siku kadhaa, zingine akakosa. Kapata siku tano kwa wiki mbili kafeli, kapata tatu, nne kafeli. Anaenda hivyo anaungaunga. Hadha miskini, huyu ni maskini, huyu katika watu wenye kustahili kupewa zaka. Lakini alfaqiru ashaddu minhu, fakiri ni zaidi ya huyu. Fakiri hana kabisa uhakika. Yeye akitoka asubuhi anaenda tu, hajui kazini ni wapi, hajui kazini ni wapi, wala hajui chai wala chakula cha mchana wala cha usiku. Yeye ni mbio tu, wanajiridhisha wenyewe, wanajiliwaza mguu wa kutoka Mtume kauombea, basi anaenda maskini, anazunguka tu. Wakadhalika alfaqru, na hivyo hivyo ufakiri, la yulaimu linsan, hauendani na mwanadamu. Falinsanu yuhibbu an yakuna ghaniyan, kweli kabisa, mwanadamu anapenda kuwa tajiri. Na tukiambiwa tuchague hapa baina ya utajiri na ufakiri, ndio utajua sasa kama kuna vidume hawatautaka utajiri, nurun ala nur, takuwa ni mbu weupe hao, kwa sababu ni mambo ambayo mwanadamu anayapenda. Sheikh anasema wakadhalika aljahlu la yulaimu linsan, na hivyo hivyo ujinga hauendani na mwanadamu. Hakuna mwanadamu anapenda ujinga, na ndio maana hata kama ni mjinga hataki kusikia unamuita mjinga. Tafuta lugha nyingine ambayo italeta stara kidogo, labda mwambie hujaelewa vizuri. Yule mjinga hapendi kuitwa mjinga kwa sababu sio jambo zuri. Falinsanu, Sheikh anasema falinsanu yuhibbu an yakuna aliman, mwanadamu anapenda kuwa msomi. Anapenda kuonekana ana maarifa, ana weledi katika mambo. Lakinna aqdar Allah azza wa jalla bihikmatihi tatanawwa'u. Naam, lakini makadirio ya Allah azza wa jalla mwenye utukufu na ushindi kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala Tatanawau, hayo makadirio yanasampulika, yapo katika aina tofauti tofauti. Lakinna aqdar Allah azza wa jalla bihikmatihi tatanawau, lakini makadirio ya Allah azza wa jalla kwa hikma yake Allah yanasampulika kwa sampuli mbalimbali. Minha, miongoni mwa hayo makadirio ya Allah, ma yulaimu al-insana, ni yale ambayo yanaendana na mwanadamu, wayastarihu lahu, na anastarehe katika mambo hayo, hata yakimpata anakuwa anaenjoy kabisa, nasikia raha. Wayastarihu lahu, na anastarehe kwa hayo, bimuqtada tabi'atihi, kwa inavyopelekea tabia yake na maumbile yake. Bimuqtada tabi'atihi, kwa inavyopelekea tabia yake, yani katika maumbile yake ya kawaida kuna mambo mwanadamu akiyapata yanamfurahisha. Wa minha, na kuna katika makadirio ma la yakunu kadhalik, yale ambayo hayawi kama hivyo, kwa maana mwanadamu hayafurahii. Sasa shekhe anauliza hapa, fama huwa husnul khuluqi ma'a Allah azza wa jalla nahwa aqdarihi, sasa ni ipi basi tabia nzuri pamoja na Allah azza wa jalla kuelekea katika makadirio yake, kwa upande wa makadirio yake. Fama huwa husnul khuluqi ma'a Allah azza wa jalla nahwa aqdarihi, ni ipi basi tabia nzuri pamoja na Allah azza wa jalla kwa upande wa makadirio yake? Swali hilo Sheikh analijibu, anasema rahimahullahu ta'ala, husnul khuluqi ma'a Allah nahwa aqdarihi, tabia nzuri pamoja na Allah kwa upande wa makadirio yake, antarda bima qaddara Allah lak. Adhim, jambo kubwa sana hili, ni wewe uridhie kwa kile ambacho amekadiria Allah kwako wewe. Ridhika na hilo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelikadiria kwako. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair, ni ajabu mno jambo la mu'min, hakika jambo lake mu'min lote ni khair. In asabatu sarra shakar fakana khairan lah, yakimpata yeye mazuri ya kumfurahisha anashukuru, na hiyo ni khairi kwake. Mu'min yuko hivyo. Wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lah, na yakimpata yeye mambo ya kumdhuru, matatizo, misukosuko, majanga mbalimbali, anasubiri. Tabia hii huwezi kuipata kwa yoyote ila kwa mu'min. Kwa hivyo katika tabia nzuri kwa Allah ni wewe kuridhia kwa yale ambayo Allah ameyakadiria kwako. Wa an tatma'inna ilaihi, na ni kwamba atulizane huyo mu'min kwenye jambo hilo alokadiriwa. Wa an ta'lama annahu subhanahu wa ta'ala ma qaddarahu illa lihikmatin wa ghayatin mahmuda yastahiqu 'alayha alhamdu washukru. Wa an ta'lama, na wewe kujua, annahu subhanahu wa ta'ala, kwamba hakika yeye subhanahu wa ta'ala ma qaddarahu, hakulikadiria hilo jambo ambalo limekufika wewe illa lihikmatin, isipokuwa ni kwa ajili ya hikma. Illa lihikmatin, isipokuwa ni kwa ajili ya hikma, wa ghayatin mahmuda, na kwa lengo lenye kuhimidiwa. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria mtihani, wewe ukauona ni mzito sana, pengine ukakosa subira wewe ya kuridhika na mtihani ule na kusubiri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma katika kila jambo ambalo analikadiria. Yawezekana ile hikma isikudhihirikie wewe, lakini mambo yana hikma na yana malengo mazuri. Illa lihikmatin, isipokuwa ni kwa hikma, wa ghayatin mahmuda, na kwa lengo lililohimidiwa. Yastahiqu alaiha, anastahiki kwa hikma hiyo na lengo hilo. Alaiha inarudi kwenye alhikma wal ghaya. Yastahiqu alaiha, anastahiki Allah kwa hiyo hikma na hilo lengo, alhamdu washukuru, kuhimidiwa na kushukuriwa subhanahu wa ta'ala. Wa ala hadha, Ibn Uthaymeen anasema, na juu ya msingi huu, Fa inna husna alkhuluq, kwani hakika tabia nzuri, ma'a Allahi nahwa aqdarihi, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande wa makadirio yake. Na huu ni ufafanuzi baada ya majumuisho, baada ya ujumla anatoa ufafanuzi. Hadha tafsilun baada ijmal. Asema wa ala hadha, na juu ya hili, fa inna husna alkhuluqi, kwani hakika tabia nzuri, maa Allahi, pamoja na Allah, nahwa aqdarihi, kwa upande wa makadirio yake, huwa an yarda al-insan, tabia nzuri ni aridhie mwanadamu, wayastaslima, na ajisalimishe, wayatmain, na atulizane kwenye hilo ambalo wamekadiriwa. Ndiyo uzuri wa tabia. Ukishakadiriwa jambo ridhika, kwa sababu lishafika. Jisalimishe kwa Allah na utulize moyo wako, hata kama ni jambo linakuumiza na wewe ulipendi, fanya subira na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuletee faraja. Ili jambo hili kwamba mambo ambayo anayakadiria Allah kwetu yana hikma yake na kuna malengo mazuri, hata kama kwa muonekano wa kawaida unaweza ukaona kwamba si jambo zuri kwako, lina maana kubwa sana katika mlango huu wa qadar. Kuna mtu amekadiriwa huo ufakiri. Fakiri si jambo baya, au maskini, lakini kumbe hili jambo limefanywa hivyo kwa hikma na kwa lengo lenye kuhimidiwa kabisa. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia kheri wewe. Huenda wewe ufakiri si saizi yako, nani utajiri si saizi yako wewe. Hali uliyokuwa nayo katika umaskini ya dini ni neema. Yawezekana kabisa ikibadilishwa hali hiyo ya umaskini uliyokuwa nayo, hiyo dini ulionayo kaikosa, ukaenda kubaya kabisa. Pana wangapi Allah amewatahiri katika hili, waliokuwa katika hali nzuri za kidini, masha Allah, wakati wa umaskini wao, wakihudhuria swala tano kwa jamaa, wakifunga Ramadhani, wakifanya khairati mbalimbali, lakini Allah alipowapa katika fadhila zake ikawa ni sababu ya wao kukengeuka. Msikitini kapotea, haswali tena, sio msikitini wala sio nyumbani, sio misikiti ya watu wa sunna wala ya watu wa bid'a. Sana sana ukikutana naye atakukejeli tu. Anatembea tinted sasa gari yake, kama mtu wa usalama wa taifa, yani atakuonekana. Na akifungua ni kidogo kwa wale anaowataka. Ukiongea naye pia vile vidole vya miguu vinyanyuke hivi. Ukimwambia jambo la kuswali, nakwambia misikiti iko mingi. Kaka, misikiti mingi Moshi, mpaka niswali pale. Au mna register nini? Kibri kimeanza hicho. Zile nasaha pia anazifanyia ujeuri. Na kuna wengine sio kuacha taa tu, sio kwamba kaacha ibada tu, kaacha dini, na mambo ya haramu yameingia. Unaambiwa sasa yule jamaa sasa hivi ni mtu wa maji kabisa. Unashtuka. Napiga pombe kama kawaida bwana, pombe ni zake. Karudi katika mambo ya klabu huko, kwenye kumbi za starehe na miziki huko huko. Haya yamewatokea watu haya. Sasa pengine Allah amekuhifadhi kwa hiyo hali uliyokuwa nayo, na kinyume chake pia pana watu ule wasaa waliopewa mali na utajiri ndiyo kheri yao, salama abaki vile vile. Akitetereka kidogo tu mtamhurumia, anabadilika. Kuna watu wengi wanakuwa vichaa kwa stress za ametetereka tu katika shughuli zake. Kuna watu wanakuwa vichaa, wanachanganyikiwa, wanaambiwa jamaa tayari kalipuka huko. Nini? Shughuli zake bwana, madeni kaka, kazi zimeyumba. Amepigwa kudu bwana, yuko ndani. Kumbe una kichwa kidogo sana, bora ubaki na hiyo mali. Wengine unapata maradhi makubwa, pata pressure ya kupanda, kisukari kinakuja na vinakuja pamoja. Na mwingine kuliko akose utajiri au uwezo, ataitafuta fedha kwa njia yoyote. Sasa si bora baki na hiyo ya halali tu, maana akiumba tu Anaanza kufikiria mambo ya hovyo. Ukimwambia kuna waganga, wewe kaka ukaa tu hapa, umeshachezewa wewe. Anaweza akatafuta waganga. Ukashangaa mtu kutoka msikitini kwenye kuswali mpaka kwa mganga wa kienyeji akitafuta kinga ya utajiri wake. Sasa kuna watu pia ule utajiri na yuko katika sunna na katika dini ni kheri kwake. Haya, kwa hivyo jamani, tabia nzuri sisi turidhike na yote ambayo Allah ametukadiria. Hili somo ni muhimu tulizingatie, sio kusoma tu. Walihadha imtadaha Allahu as-sabirina faqal, na kwa sababu hiyo amewasifia Allah wenye subira, wenye kusubiri, akasema wabashiri sabirin. Na hii ni sehemu ya aya. Allah ameanza walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Baqara aya 155 mpaka 156. Allah anasema walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', na wallahi tutakupeni mtihani kwa sehemu tu ya hofu, sio hofu yote, kwa sehemu tu. Allah akitupa mtihani wa hofu kama ilivyo, tutaangamia sote. Anasema wallahi tutakupeni mtihani kwa sehemu tu ya hofu, waljui, na kwa sehemu tu ya njaa. Sio njaa kwa ukamilifu wake, mnapewa njaa kwa sehemu, kwa maana mnapigwa na baa la njaa watu wa ukanda fulani, lakini ukanda mwingine kuna neema, magari yanatoka huku yakiwaletea misaada huku. Hiyo pia ni kheri. Mmepigwa sehemu ya njaa, mmepigwa njaa, lakini barabara zinapitika, msaada unaweza ukafika. Je, ingekuja ile njaa yenyewe, njaa kwa maana kwa watu wote njaa, tungeangamia sisi. Kwa hivyo Allah pia anatujaribu huku akituhurumia. Wallahi tutakupeni mtihani nyinyi, wala nabiluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, kwa sehemu ya hofu na njaa, wa naqsin min alamwali, na kwa sehemu ya upungufu katika mali, mali zitapungua. Tutakupeni mtihani, mlikuwa mna mali nyingi, sasa ghafla zinapungua au zikaisha kabisa, mtu akawa amefilisika. Hayo yapo. Wa naqsin min alamwali, na upungufu katika mali, wal anfusi, na katika nafsi, watu wakapungua. Ulikuwa na familia kubwa masha Allah, wanaanza kupukutika, huyu anakufa, huyu anakufa, kaka kaondoka, anayefuatia baba, babu, ndugu, watu wanaondoka tu. Kama una watoto unazika tu, kaondoka huyu, kaja huyu, mpaka unapata hofu, nitabaki mwenyewe nini? Pana watu wanapata mitihani hiyo. Family zilikuwa kubwa, lakini watu wameisha. Allah kamtia mtihani katika hilo. Wathamarat, na katika matunda vile vile, ikawa matunda fulani yameadimika, hayaonekani, na nyinyi mkawa mnahitajia. Kutokea. Baada ya kuyasema yote hayo, aya inafuatia, aya mwisho, aya inamalizia wabashiri sabirin, na wape bishara njema wenye kusubiri. Hichi kipande mnacho kwenye kitabu chenu, eh? Wabashiri sabirin, na wape bishara njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao hao wenye kusubiri hao, wale ambao pindi unapowapata wao msiba, qalu inna lillah, husema hakika sisi ni milki ya Allah, wa inna ilayhi raji'un, na hakika sisi kwake yeye ni wenye kurejea, ay lilhisabi wal jaza, kwa ajili ya kuhesabiwa na kulipwa malipo. Mpaka hapo Ibn Uthaymeen amemaliza husnul khuluqi fi muamalati man al-khaliqi tabaraka wa taala. Ndo anasema athani, falyuadhin almuadhin. طيب، يقول رحمه الله تعالى الثاني، ومعنى القسم الثاني، kifungu cha pili. Sasa sehemu ya pili, mazungumzo yetu kuhusu tabia yana pande mbili. Upande wa kwanza ni huo tumeumaliza, tabia nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala al-Khaliq.
Na upande wa pili ni sehemu hii sasa aliposema rahimahullahu ta'ala, athani husnul khuluqi fi muamalati alkhalq, tabia nzuri katika kuamiliana na viumbe. Na hapa ndipo Ibn Uthaymeen ametambaa kwa urefu sana, kwa sababu pana mambo mengi katika nukta hizi. Tabia nzuri katika kuamiliana na viumbe, na matatizo mengi sana katika jamii zetu, katika mikusanyiko yetu yapo katika eneo hili. At-taamulu fima bainana, namna tunavyoamiliana sisi katika maisha yetu ya kila siku. Je, tunasifika na tabia nzuri katika miamala yetu? Tutaona wakati tunasoma kitabu hiki kuna mambo mengi sana ya kutufaa sisi, na huenda tukajikosoa kwenye mambo mengi ambayo tunayafanya kila siku, ukaona kumbe nilikuwa ninakosea mimi, kumbe hii sio tabia nzuri katika kuishi na watu. Na pengine pia ukapata thabati na ukapata moyo, ukiona kwamba kuna baadhi ya tabia zinazungumzwa hapa na zinasemwa kwamba ni tabia nzuri, alafu wewe unazo, ukijitathmini kwamba katika miamala yako na maisha yako na wenzako tabia hizo uko nazo, basi hiyo itakupa moyo na tathbiti kwamba uendelee katika hilo, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe hatima iliyokuwa njema, mauti yako yaje katika hali hiyo nzuri. Kwa hiyo jambo la pili ni uzuri wa tabia katika kuamiliana na viumbe. Tutaligusa kidogo tu kwa sababu muda wetu pia umetutupa mkono. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, amma husnul khuluqi ma'a al-makhluq, amma husnul khuluqi ma'a al-makhluqi, ama tabia nzuri pamoja na kiumbe. Fa'arrafahu ba'dhum, wameiarifisha hiyo tabia baadhi yao, yani baadhi ya maulama. Wa minhum, na miongoni mwao ambao wametoa taarifu ya tabia nzuri pamoja na viumbe. Wa minhum, na miongoni mwa hao maulama Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, imamun jalil min a'immati tabi'in, ni imamu mkubwa huyu rahimahullahu ta'ala katika maimamu wa kitabi'in, mwanawachuoni mkongwe huyu, amewadiriki baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal Hasan al-Basri amefariki mwaka wa 110 Hijiria, kama mwaka 728 miladia. Wa minhum Al-Hasan al-Basri, na miongoni mwa hao maulama walioelezea maana ya tabia nzuri pamoja na viumbe ni huyu Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, biannahu, kwamba tabia nzuri na viumbe kafu al-adha wa badhlu an-nada wa talaqatu al-wajhi. Na hii imenukuliwa kwenye kitabu Ihya'u Ulumiddin cha Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Anasema Al-Hasan al-Basri katika kuelezea tabia nzuri pamoja na viumbe, asema biannahu, ni kwamba maana yake hiyo husnul khulq ma'a al-makhluq kafu al-adha, ni kuzuia maudhi. Kafu al-adha, kuzuia maudhi, wewe kuwaudhi wenzako. Wa badhlu nada, na kuutoa ukarimu kwa wengine. An-nada ni aljudu was-sakha'u wal-khair, ndio maana an-nada. Ma maana an-nada? Aljudu was-sakha'u wa madha wal-khair, ina maana hiyo, kwa maana ni ukarimu. Wa badhlu an-nada, na kuutoa ukarimu. Wa talaqatul wajhi, kadhalika talaqatul wajhi, kuachia uso, ina maana ya tabasamu, bashasha. Wa talaqatul wajhi, na kuufungua na kuuachia uso. Hizi nukta tatu hizi Al-Imamu At-Tabi'i Al-Jalil Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala anaona kwamba hii ndiyo husnul khuluqi ma'al makhluq. Mzunguko mzima wa tabia nzuri na viumbe uko katika mambo haya: kaful adha wa badhlun nada wa talaqatul wajhi. Sawa sawa, eh? Sasa ataelezea moja moja, asema awalan, jambo la kwanza. Ibn Uthaymeen ametambaa sana na taarifu hii. Awalan, jambo la kwanza, maana kafil adha, maana ya kuyazuia maudhi. Anasema an yakuffa al-insanu adhahu an ghairihi, ni kuyazuia mwanadamu maudhi yake kwa mwingine. An ghairihi, kwa mwingine, ni kuyazuia mwanadamu. An yakuffa al-insanu adhahu an ghairihi, ni kuyazuia mwanadamu maudhi yake kwa mwingine, usimuudhi mwingine. Sawaun kana hadha al-adha yataallaqu bilmal, ni mamoja umekuwa udhia huu unafungamana na mali, au yataallaqu bin nafsi, au unafungamana na nafsi, au yataallaqu bil'ird, au unafungamana na heshima. Katika eneo lolote lile ambalo katika haya yaliyotajwa, usiwaudhi watu katika maeneo hayo. Jizuie na kuwaudhi wengine. Ni mamoja kuwaudhi watu katika mali zao, au kuwaudhi watu katika nafsi zao, au kuwaudhi watu katika heshima zao. Unapovuka mipaka katika mali za watu ukazitumia ndivyo sivyo, ukadhulumu, ukafanya ulaghai, ukafanya khiana, ukafanya ghishi, unapovuka mipaka katika nafsi za watu kwa kuzitaabisha, kwa kuziua nafsi hizo, au kuzinyanyapaa, ukazinyanyasa nafsi na kuzitia unyonge. Maana kuna mtu anaishi na watu wengine lakini anawatia unyonge. Inawezekana mtu hujamdhulumu mali yake, lakini namna unavyoamiliana naye au lugha unayomwambia ukamtia unyonge sana. Lichunge sana jambo hilo, maana kuna mtu ni mnyonge asili yake, na wewe una nafasi kimali, kwenye jamii, kiuongozi, unayo nafasi hiyo, una watu, alafu una nafasi kwenye nguvu pia, ni mbabe pia, unajiweza. Sasa unaweza ukamkera mtu kwenye nafsi yake, ukamtia unyonge, ukazungumza maneno akikuangalia hakuwezi kwa lolote, alafu jambo limemuumiza, basi akabaki amenyongeka tu, amenyongeka tu. Usipende mambo hayo. Akakwambia basi bwana, mimi nitakufanyaje sasa? Nimeamua kuniambia hayo maneno. Haya bwana, hilo jambo baya sana. Usifikiri ni mnyonge, yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu ni wanyonge, wewe unawaona tu. Lau aqsama ala Allah la abarra, lau atakuwapiza kwa Allah akasimama usiku akalia, unaangamia wewe. Walau baada hii, hata baada ya muda. Chunga sana kuchupa mipaka na kuwadhulumu watu kwa unyonge wao. Pana watu walikuwa na nafasi kubwa sana kuliko zako wewe, walikuwa na uwezo mkubwa sana kuliko wewe, lakini Allah amewapeleka mahali pabaya sana. Kwa hivyo usije ukachupa mipaka katika nafsi za watu. Kadhalika usivuke mipaka katika hishma, katika hishma za watu. Na hili jambo la hishma sasa ni jambo pana kabisa, kwa maana mtu usimvunjie heshima yake au kuvunja heshima ya wale ambao anawaheshimu. Kwa maana hukumvunjia heshima yeye, lakini umemvunjia heshima mzazi wake, ndio umemvunjia heshima yeye.
Sikia kuna lugha unazozungumza mbaya juu ya mzazi wake, juu ya baba yake au mama yake. Wewe huwezi kuwa mtu mzuri kwake. Haiwezekani kwamba unamheshimu huyo rafiki yako wakati wewe unaweza ukamvunjia heshima mzazi wake au ukamvunjia heshima mke wake. Haiwezekani ikawa wewe unamheshimu. Na jambo la heshima ni jambo pana sana. Sasa katika maana ya tabia nzuri pamoja na wanadamu wenzako ni wewe kujizuia na kuwaudhi, kaful adha, kujizuia na kuwatia maudhi katika hayo maeneo yaliyotajwa. Ibn Uthaymeen anasema faman lam yakuffa adhahu anil khalq, na yule ambaye hajayazuia maudhi yake na viumbe, hajajizuia na kuwaudhi watu, falaisa bihasanil khuluq, basi huyo sio mzuri wa tabia. Falaisa bihasanil khuluq, huyo sio mzuri wa tabia. Bal huwa idrabu hiyo, na hiyo jumla ni mustaanafa hapo, Bal huwa sayyul khuluq, bali yeye ni mbovu wa tabia, ni mwenye tabia mbaya, kwa sababu yeye anasifika na kuwaudhi watu katika maeneo yote hayo yaliyotajwa. Kwenye mali za watu anawaudhi, kwenye nafsi za watu anawaudhi, kwenye heshima anawaudhi. Huyu ni mtu mwenye tabia mbaya. Waqad a'lana ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam hurmata dhalika fi a'zami majma'in ijtama'a fihi bi ummatihi. Kwa hakika alitangaza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waqad a'lana ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika alitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam hurmata dhalika, uharamu wa jambo hilo, uharamu wa jambo hilo la kuleta maudhi kwenye mali za watu, kwenye nafsi za watu, kwenye heshima za watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitangaza uharamu wa mambo hayo fi a'dhami majma'in, katika mkusanyiko mkubwa zaidi, fi a'dhami majma'in, katika mkusanyiko mkubwa zaidi, ijtama'a fihi bi ummatihi, alipokusanyika ndani ya mkusanyiko huo pamoja na watu wa umma wake. Na hapa anazungumzia kadhia ya Hajjatul Wadaa, ni khutba nzito, khutbatun jamia, khutba iliyokusanya mambo mengi aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hija pekee aliyohiji mwaka wa 10 Hijiria, Hajjatul Wadaa, fi sana al-ashira min al-hijra, ni ile hija ya kuaga aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwaka wa 10 Hijiria. Na kwa kweli ilikuwa ni hija ya kuaga, na ule usia aliutoa pale Arafa ni usia mzito na ni usia wa kuaga vile vile, kwa sababu mwaka wa 11, mwaka uliofuatia, alifariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kama vile alikuwa akiwaaga Waislamu katika siku ile. Katika tukio lile Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno mazito sana. Miongoni mwa maneno aliyosema ni haya ambayo Ibn Uthaymeen ameyaleta hapa, na hii ni hadithi fi sahihain. Hadithi imetajwa kwa urefu wake ndani ya sahihi mbili, min hadithi Abi Bakra radhiyallahu ta'ala anhu, Nufay' ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaikum haramun, juu yenu ni haramu. Ni haramu kuzimwaga damu zenu, ni haramu kudhulumiana mali zenu, ni haramu kuvunjiana heshima zenu. Vitu hivi ni haramu. Yani huu ni mstari mwekundu, usivuke hapa. Kahurmati yaumikum hadha, kama uharamu na utukufu wa siku yenu hii. Ala sahihi yaumu Arafa. Fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja. Fi baladikum hadha, katika mji wenu huu, mji wa Makka.
Yani hivi vitu vina heshima, mali za watu, damu za watu, heshima za watu ni vitu vya kuthaminiwa na kuheshimiwa, vina manzila kubwa, kama ile manzila ya siku ya Arafa, kama ile manzila ya mwezi wa Dhulhijja, kama manzila ya mji wa Makka. Mnavyoheshimu vitu hivi ndivyo muziheshimu damu, muziheshimu mali, muziheshimu heshima. Weka nukta, tutakuja kuendelea. Tunaelezea nukta ya ngapi sisi? Ha? Nukta ya pili ambayo ni nukta gani? Sasa hivi tunaelezea nukta gani? Kismu thani, kifungu cha pili tuko sasa. Cha kwanza tushamaliza sasa. Tunaelezea nini Sheikh? Nikumbushe bwana. Naam. Ma'a man? Ahsant ya Hussein. Naam. Ni husnul khuluq fi muamalati man? Al-khalq. Uzuri wa tabia katika kuamiliana na viumbe. Na Ibn Uthaymeen ametoa taarifu hapo. Taarif husnul khuluq fi muamalati man? Al-khalq. Taarifu ya tabia njema katika kuamiliana na viumbe. Na anaweza kairudia haraka haraka. Hai, tafadhali. Kafu al-adha, kafu al-adha wa badhlu an-nada wa talaqatu al-wajhi, na ukunjufu wa uso, bashasha na tabasamu. Ule uso wa bashasha. Hebu rudieni.